Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Hizo ndo sifa za bingwa. Sasa kama watu hawajui sifa za bingwa tumeonesha. Lakini wale ndo mashujaa. Walicheza na mtani, unakumbuka? Mashujaa alichinjwa hadharani, mtani alipewa penati ya kimchongo, akafungwa kimazabe mazabe. Lakini leo kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, mashujaa anaomba mpira uishe. Sasa lazima tuambie ni salamu kwa Prison. Tumeona Prison wanaweka vibonzo vyao katika mitandao. Tunawaambia waliweka vibonzo vyao hawa wauza vyombo. Yaani Yanga Afrika inafungwaje na wakopesha vyombo yani? Yani wapaka rangi, yani Yanga Afrika hii kweli. Timu ya kwanza kwa ukubwa barani Afrika, timu ambayo ina makombe mengi, inafungwaje na wakopesha vyombo, wapaka rangi? Tukawaambia ni lazima tuwashikishe adabu. Jana kama ulikuwepo na ukopo mzuri, naibu waziri amezungumza, amekwambia furaha ya Watanzania inaletwa na Yanga Afrika, si ndio? Kwa manake Yanga imeshinda, manake nchi imefurahi na Afrika kwa ujumla imefurahi. Hiyo sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa naibu waziri wa michezo kakaangu Mwana FA. Sasa tumeonyesha heshima, tupo on the top. Hata kesho wafungane magoli 100, watoe sijui sare, tunaenda tuchamaliza. Tutacheza mechi moja baada nyingine. Lazima tuambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, ligi kuu msimu huu ni ngumu sana. Msikubali kuacha timu yenu inatembea peke yake. Msikubali timu yenu mnakaa mnazomewa peke yake. Ni lazima kila mmoja aoneshe juhudi zake kupambania klabu yake. Hii ndio klabu ya maisha katika nchi hii. Hii ndio klabu ambayo imetoa tongotongo uhuru wa nchi hii. Hii ndio klabu imesaidia uhuru nchi zote za jangwa la Sahara. Kwa klabu hii ni lazima uipiganie kwa nguvu zako zote. Tumerudisha ofisi nyumbani.
Guede bado kufumania nyavu imekuwa kizaizai kwa upande wake. Ingawa upande wa pili wanatamba na masteka wao waliosajili kwa dirisha dogo tayari wameshaanza kulipa, lakini Guede mambo yamekuwa tofauti mpaka sasa.
Kwanza lazima uzungumze tumecheza katika mechi gani, Guede amecheza mechi gani? Tumecheza na Kagera, ndio of course aliingia, si ndio? Tukaja kucheza na mechi ya Dodoma pamoja na mechi hapa. Angalia hizo type za hizo mechi. Simba walikutana na hawa ndugu zake Mashujaa. Ni paka pale tu alipo penalti ya mchongo wakafunga. Je, Guede alifunga? Akufunga. Na sio Guede, yule nani? Jobe alifunga? Fredi Kobla alifunga? Akufunga, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Ni timu ambazo amekutana nazo za aina gani? Na huyu striker Fredi anaitwa sio Fredi, anaitwa Joseph Godogwada. Hatari. Yaani sifa za striker, hebu angalia kwa jinsi anavyo receive mpira. Sifa za striker jinsi, angalia jinsi anavyotoa nafasi. Sifa za striker, angalia jinsi gani mabeki wanapopata shida. Kuna vyuma karibia kama vitatu, moja cha kichwa na zile mbili. Kwa magolikipa wa mchongo mchongo, watu zote ni nyavuni, lakini Johola ni golikipa.
Mchongo kama nani?
Si kama yule nani huyu nani Nobo Joli sijui wa nini wa Tabora au ndugu yako nani? Aishi. Zile chuma. Zile chuma. Nakwambia kwa zile chuma. Lakini kwa sababu huyu ametoka katika mafunzo rasmi Yanga Africa. Alifundishwa na kocha kabisa wa makipa Milton, kama nakumbuka, Mbrazili. Aliiva. Kwa hii ni product ambayo imeiva. Ukiangalia magolikipa ambao ana clean sheet nyingi na yumo. Kwa hii ni product ambayo ya Yanga Africa ambao dunia sasa hivi inafurahia na mashujaa wanafurahia. Kwa product ya Yanga imewasaidia katika leo. Lakini ingekuwa magolikipa kaida kaida, leo hapa wananchi wote hapa kama sio goli 10 goli 5. Lakini ndugu
mwalimu hapo hapo. Tumeona mashabiki wanamlaumu Gamondi kwa sababu alizofanya, lakini pia wanasema Gamondi sio mwalimu. Plani zake kama zinafika mwisho.
Kwanza natakiwa ujue jambo moja. Inawezekana watu hawajui. Hata mwaka jana kama unakumbuka, tulicheza Kombe la Mapinduzi. Kuna wachezaji wakapewa mapumziko hawakucheza. Kama unakumbuka, hawakucheza Mapinduzi.
Hata ligi kuu ikaja taratibu. Kuna watu wanatakiwa wafahamu. Hii inaitwa rotation, si ndio? Ukijiuliza Yanga wachezaji ambao wametoka mashindano ya AFCON ambao wamepata nafasi, ambao sasa hivi wanacheza nafasi ni wachache tu. Ambaye amepata nafasi, ambaye amecheza mara nyingi sana ni Kennedy Musonda. Lakini Bacca ndo ameingia leo. Umeelewa sijui? Aziz Ki bado hajaingia. Bakari Nondo Mwamnyeto bado hajacheza. Leo unamuona Diarra bado hajacheza. Kwa ule mgongo wa Yanga wachezaji wake karibia 5 6 wale muhimili hawajacheza. Kwa maana yake ligi ni marathon. Kwa hiyo tunawapa nafasi watu wengine wacheze, tuone uwezo wao. Na wachezaji wanacheza, Yanga anapata matokeo. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wachezaji kama ikifika mwisho sasa wanaanza kuchoka. Wale wengine kizazi kii ndio wanafanya nini? Wanafanya kwa sababu ligi ni marathon ujue. So hiyo kwa nikuvai kama Simba, yani nani huyo Foundation Maloni ndio huyo mechi hiyo hiyo, Kapombe mechi hiyo hiyo. Unaelewa sijui? Ligi ni marathon. Na kunafika mwisho wachezaji wanafika kiwango cha mwisho, lazima wachezaji wengine wapate nafasi. Huyu amefundisha blaza, nimekwambia huyu amefundisha Argentina, amefundisha huyu blaza, amefundisha Ufaransa. Ufaransa ya moto na kwa bingwa Euro mwaka 86. Argentina ya moto inakuwa bingwa mwaka 84. Kombe la Dunia. Alikuwa katika benchi la ufundi. Huyu anaitwa Maestro Gamondi. Watu watamuelewa na watu wanamuelewa. Huyu katika makocha wote ambao amekuja ya hii miaka 4, hakuna kocha ambaye fanya baraka malake. Simba hajawahi kufungua goli 5 tangu mwaka 68, lakini Gamondi amepiga Simba chuma hizi. Azam tunasumbuana, lakini Azam msimu kapiga chuma hizi. Hizi vibao 5-5 hizi, sio Asasi, sio KMC 5-5. Kipindi cha nyuma makocha kwa wafanyi. Kwa mfumo wa Gamondi jinsi anavyofanya, umuone ndo bara lake leo. Unamuona Max anang'aa. Leo unashangaa Kongo inatoka. Sasa Kongo kwani sitoka haina Max?
Mzee Makocha.